Idris Sultani bwana, design kama vile anamnyapia nyapia hivi Fahyma. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe na kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Idris Sultani bwana, kupitia Insta story yake ameweza basi kuposti maneno na design kama vile anamtaka mwanadada Fahyma, ni kutokana tu na ule umaridadi wake na mara zote amekuwa ni dada amekuwa ni piece ambayo inakwenda na wakati. Mara zote amekuwa akipost those pictures ambazo zimekuwa very attractive na watu wengi sana wanazipenda, watu wengi sana wanasema bwana Fahyma wewe ni bonge moja la designer, japokuwa bwana unaiba mitindo, lakini unaweza kuvaa vile vitu ambavyo watu wengi sana wanavitamani, watu wengi sana wanavipenda kutoka kwako na vitu kama hivyo. Hapo sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story yake, Idris Sultani bwana aliweza kupost na kusema kwamba mwanamke wangu asipovaa kuliko Fai siendi naye popote, ala yupo moto sana, nipeni namba yake niongee naye mambo ya mavazi tu. So unavyoweza kuona bwana, wasanii bwana au mastaa wamekuwa ni design kama vile wanatania hivi, lakini mwisho wa siku unakuta wote wako pamoja. So Idris Sultani bwana yuko single, Fahyma naye yuko single. So unaweza kuona basi kuna chemistry ambayo inataka kutokea hapo, au kuna mnyumbuliko fulani hivi ambao kunataka kutokea kwamba Idris Sultani design kama vile ameweza kumuelewa Fahyma kutokana na Fahyma amekuwa akiposti pictures nzuri, ni piece nzuri ya kitanga, mdada mrembo, dada mwenye shepu yake, mwenye ngozi yake nzuri, mtoto mweupe. So unaweza kuona basi Idris Sultani design kama vile anapenda wanawake weupe, kama tulivyoweza kuona basi Sheku date na mwanadada Wema Sepetu ambapo walihit sana miaka hiyo ya nyuma, lakini inaonyesha kabisa Idris Sultani bwana design kama vile anataka kutupia ndoano, anataka kutupa karata kwa mwanadada Fahyma ambaye sasa hivi yuko single, hana mahusiano, even though bwana Fai yuko na mtoto wake mmoja ambako alibahatika kuzaa na Rayvanny, lakini baada ya muda mchache basi waliweza kuachana kutokana na mambo sijui Fahyma bwana pesa ambayo inapenda hela, waliweza kuposti na kusema kwa Rayvanny aliweza kuposti na kusema alikuwa anataka vitu ambavyo viko juu ambako Rayvanny alikuwa anashindwa basi kuweza kuvikidhi kwa Fahyma, kuweza kumpatia kwa wakati na vitu kama hivyo hapo, ndio maana basi waliweza ku break up, ndio maana Fahyma basi aliweza ku cut off mahusiano yao ambayo walikuwa nayo between Rayvanny pamoja na Fahyma. So kupitia Insta story yake bwana Idris Sultani bwana ameweza kutupia nyavu, ameweza kutupa karata za wazi wazi kuonyesha bwana ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwa mdada Fahyvanny. So we have to wait, kuna kitu ambacho kinaweza bwana kutokea siku si nyingi tukaona bwana watu hawa hapo wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu ndio imekuwa ni kawaida kwa wasanii kuweza kama vile wanajifanya kama vile wanataniana, kumbe wanamaanisha vitu vya ukweli. So kwamba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment and subscribe. Ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine, bye bye.